Paul Labile Pogba aliwahi kutusanua kwamba hana furaha kabisa kwenye klabu ya Manchester United, na hiki kinachoendelea sasa hivi tunakifahamu kama wadau wa soka, kwa sababu sio chaguo sahihi kabisa katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Hata mwalimu Ole Gunnar Solskjaer akipanga kikosi chake, basi Pogba anakuwa ipo kwenye chaguo la pili, na tunafahamu kwamba klabu hiyo imefanya usajili wa wachezaji tofauti tofauti katika dirisha kubwa la usajili, akiwemo Edinson Cavani, Alex Telles, akiwemo Dean Henderson kipa kutokea Sheffield United na wachezaji wengineo kwenye klabu hiyo. Sasa Paul Pogba aliwahi kutusanua bwana kusema kwamba hafurahii kabisa maisha kwenye klabu ya Manchester United na hana mpango wa kuongeza mkataba, na nafikiri Real Madrid na Juventus basi wakae mkao wa kula, kwa sababu mwenetu bwana hana mpango wa kuongeza mkataba mpya kuitumikia klabu ya Manchester United, mashetani wekundu kutokea Uingereza. Sasa ripoti pia kutoka kwa wakala wake bwana, moja kati ya mawakala ambao wanafanya vizuri sana bwana kwa wachezaji ni wakala wa Paul Labile Pogba, Mino Raiola. Bwana Raiola pia amefunguka kile ambacho kinaendelea kati ya Pogba na Manchester United na kusema kwamba nadhani suluhisho bora kwa Pogba na Man United ni kwamba wamwache aondoke kwenye dirisha lijalo la uhamisho. Endapo sivyo, basi klabu hiyo inajua kuwa wana hatari ya kumpoteza kwa uhamisho wa bure, kwani Pogba hana nia ya kuongeza mkataba mpya. Mino Raiola pia ameendelea kusisitiza kwamba suluhisho kati ya Pogba na Man U ni kwamba waachane tu kiroho safi, kwa sababu wasipoangalia Pogba anaweza kuondoka kama mchezaji huru na ikawa ni hasara kwao, kwa sababu hana mpango wowote ule wa kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu ya Manchester United. Sasa kama wakala ametusanua, sisi ni nani tubishe bwana? Kwa hiyo pia hili swala inabidi klabu ya Man U ikae kwa ajili ya kuzungumzia kwa ukubwa zaidi nini hatma ya Paul Labile Pogba kwenye klabu hiyo, kwa sababu imeshaonekana kwamba sio chaguo sahihi la kocha Ole Gunnar Solskjaer. Na habari ni kwamba Solskjaer hana mpango pia wa kuondoka kwenye klabu hiyo, kwa sababu aliwahi kutuambia kwamba wamediscuss mipango mirefu zaidi kuendelea kubaki hapo United. Kwa hiyo suluhisho la Pogba ni kuondoka, na klabu kama Juventus, Real Madrid ni klabu ambazo zinatajwa kwamba zinataka kuwania saini yake kwa ajili ya kupata huduma ya raia huyo wa Ufaransa. Lakini pia katika kauli zake ambazo aliwahi kuzungumza, alisema kwamba kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa ndio anampa nafasi kubwa sana kuendelea kuonekana yeye kama kiungo bora duniani, lakini sio mwalimu Ole Gunnar Solskjaer. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Unamshauri aondoke au aendelee kusalia pale pale kwa mashetani wekundu? Mimi naitwa Idmula, subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya michezo ambayo tutakuwa tumekusogezea.